Matiang'i, mimi ndio nauza Matiang'i hapa, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Leta pesa yako.
Ukiniona hapa unaona sura ya Matiang'i. Ukisikia vibaya potea, sababu hiyo ndio sura tunataka kuleta Kenya, sura ambayo iko serious inafanya kazi. Wacha niende kwa mada ya Matiang'i. Mimi nataka niongee na Wakenya leo. Mumeona Kiambu, Wakikuyu wameconfirm kuwa the next president wa Kenya ni Dr. Matiang'i, na wamemwambia Bwana Matiang'i, ile kura yako kidogo uko nayo, sisi tunakuja kuijaza. Sasa hawa wanabweka bweka eti muko na kura ngapi? Tutawaona. Tunawaonea 18 bwana. Saa hii tumepewa confidence, sasa tunaongea kama wanaume. Mnatisha tisha hata sisi hapa tuko na kura mbili mbili. Sisi saa hii tumeambiwa tunapewa 8 million. Tunaongeza ile yetu 200,000 mnasema. Hiyo ni kura ngapi? Nyinyi tutaona kura yenu itaenda wapi leo sasa?
Tumereject miwa. Sasa hatukuli miwa.
Bwana, mimi nataka niwaambie Kenya hii mwanaume ni Matiang'i. Kama uko na wako mleta tumuone saa hii.
Miguna Miguna amekataa.
Saa hii Miguna ni nani? Akuje Kenya aongee kama yeye ni mwanaume.
Si ako Kenya.
Na mimi nataka niambie, hata umenikumbusha mambo ya Miguna Miguna. Miguna Miguna, Matiang'i akikuwa president bado unakaa exile. Ukae kuji Kenya. Wewe unakuja kuapisha mtu aje kama president. Bwana Miguna Miguna. Unakuja kuapisha mtu hapa Kenya kama nani? Mimi nataka nikwambie Miguna Miguna. Usijaribu kugusa jina ya Matiang'i. Kaa mbali nayo kama matako yako. Wewe stupid. Unakuja kulecture Matiang'i kwa TV kama nani?
Ni muuaji.
Kumbavu wewe. Kaa pale mahali huko huko Canada. Hatukutaki Kenya.
Ni muuaji.
Tunataka Kenya watu ambao wako na amani. Si watu kama Miguna Miguna. Umesoma lakini huna akili. Mimi nataka niambie wa Kenya na musikie kutoka hapa Jacaranda. President ni mmoja, ni mmoja tu. Hakuna mwingine, ni Dr.
Funga na huyu.
Matiang'i. Kama ukisikia mwingine hapa, mwambie apotelee mbali.
Amesema tufunge na huyu.
Saa hii mmeona Kiambu wameconfirm kuwa wako nyuma ya Dr. Matiang'i. Na mimi nataka niambie Bwana Matiang'i, usiache huyu kijana anaitwa Natembeya. Natembeya usijaribu kuacha yeye, afadhali uache Kalonzo lakini usiache Natembeya. Natembeya huyo ndio mtu amekubaliwa Western. Na Western tunaenda kupata three quarters. Hii ya quarter inaenda kwa Ruto. Unajua watu wa Nairobi tu ndio wanaongea ongea hapa kwa sababu hawaendangi nyumbani. Kama unataka kujua ground, enda nyumbani. Usiongee hapa Jacaranda tu, enda nyumbani. Shida yao waendi nyumbani hao watu. Mkiona hapa waendi nyumbani. Au si ni fair hawana. Mimi nataka niongee na Dr. Matiang'i. Mimi nitakuletea vijana hapa. Vijana wamelose hope. Mpaka wengine wanakaa kama wanataka kujinyonga. Lakini waambie msijinyonge. President anakuja ambaye ni Dr. Matiang'i. Huyo tu ndiye atawaokoa hapa. Hizo nyingine ni hot air, upepo tu. Nataka nimwambie Bwana Richard Onyonka, senator wa Kisii, wewe shikilia Matiang'i.
Matiang'i hatuwezi retire.
Hakuna mwingine. Hata saa hii Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza mpaka kwa Wajaluo. Waongea tusikie.
Hakuna. Kwenda.
Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza asaoli mpaka Wajaluo. Saa hii ongea hapa tusikie sasa. Ongea. Ongea hapa tusikie.
Ah ah.
Matiang'i ndio kingpin wa Nyanza.
Ongea ende nyumbani.
Amereplace Raila Amolo Odinga. Raila ameenda Uasin Gishu kwa Ruto. Sasa hatuna mtu Nyanza. Tuko na kingpin ambaye anaitwa Matiang'i. Matiang'i, tafadhali ndugu yetu, usituangushe. Nimeona juzi wanasema tu wanakuita State House. Usijaribu kwenda State House, Matiang'i. Ukienda State House mimi nakutoka na Wakenya wengine. Enda mpaka kwa debe kama mwanaume.
Ataongea nini ajui Kiswahili?
Ukianguka tujue umeanguka kwa debe. Mambo ya kuitwa kwa mlango ya nyuma kama Raila hatutaki. Enda kivyako kama mwanaume. Wewe ni mwanaume, ulitahiriwa siku moja, utakufa siku moja. Usikuwe mambo ya mlango ya nyuma kama wengine. Wewe ni mwanaume, mta mpaka kwa debe. So mimi naambia watu wanaambia sisi tuko na kura 200. Pole sana. Tumejazwa na kura za Wakikuyu. Waluhya wanatujazia. Ukiona vibaya kaa na hizo zenu. Thank you very much.
Nyinyi ndio mnatujazia hiyo yenye kidogo.
Dandora wanakuja Jacaranda. Sababu gani? Wewe mwenyewe jiulize, sababu gani kama wanataka kupitisha bill waendangi kwao? Sababu gani waendangi kwao? Wanakuja hapa. Unaona? Wewe mwenyewe uko hapa, wewe ni kijana mdogo, wewe unapigania wazee, wazee ukishapigania hao wazee wanakuacha. Sasa nani fala? Nani fala kati yako na huyu mzee? Nani fala? Tuseme tu kweli. Last time ulipigania wakaingia. Anakufikiria.
Anakufikiria kweli? Unasema saa ifanyi. Wewe masaa unaenda pale Mama Lucy, umeshapatana na bibi ya Raila akikuja Mama Lucy. Umeshapatana na bibi ya Ruto akikuja pale. Umeshapatana na bibi ya gavana. It means wewe ulijengewa pale Mama Lucy, wewe mwenyewe ukufe. Ndugu yangu, kukufa kwa tajiri ni ngumu sana kuliko kukufa kwa maskini. Ndugu yangu, wewe mwenyewe sasa ukigonjeka tu hapa tu, hata bibi yako anaweza kuwa maosi mpaka tuchange pesa hapa. Umeshasikia bibi ya gavana amekuwa maosi? Umeshasikia bibi ya president amekuwa kwa maosi? Akigonjeka tu kidogo wanaenda kama Susan Kihika alienda kuzaa Amerika. Na we mwenyewe unatamani hata kuenda tu South Africa ufanye kazi kidogo. Kama wewe mwenyewe unatamani kuenda South Africa kufanya kazi, wewe mwenyewe ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini. Tuseluzisi tu. Ulizaliwa hapa Kenya kukuwa maskini. Na ulizaliwa yeye wewe kupigia tu wengine kura wa kuruli vibaya. Jiulize. Ulizaliwa hapa Kenya upigie wengine kura. Wewe hutaki hata kuwa MP, hata MCA. Wewe kazi yako kupigana na watu because wengine wana support wengine.
Ndio maana tunasema ni one term.
Nasema hivi. Ukiona mtu anasema two term, anasema na sababu. Na akisema one term, anasema na sababu yake. Na mimi what I know kama Kidi Songa Songa, wale watu wanasemanga one term na wale watu wanasemanga two term, ndugu yangu, ndio ujue kumeumana. Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Tuliona mawingu Migori. Kweli ama si kweli? Mama Ida alienda Migori. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Hata nywele sosi anajua.
Wewe nyamaza Ken. Unipe tu time.
Hata nywele sosi anajua.
Kama sasa nilikuwa naongea. Nyamaza. Mama Ida alienda Migori mahali natoka. Hapo Migori watu walimwambia tu vizuri, tumechoka na serikali yenu. Ndiye nasema Ruto anaweza pata kura Siaya. Unasema na nasemanga hivi, matanga inabakia mwenyewe. Ukweli si kweli? Ojwang aliuawa. Sasa baba yake ndiye akimuka usiku, akimuka mchana anaonanga grave ya Ojwang iko pale. Wewe unaonanga? Uonangi. Matanga inabakiange mwenyewe. Hata saa hii Raila mwenyewe kama unasema 10 bila break, atabakia watu wa Siaya. Atabakia watu wa Homa Bay wanasemanga. Atabakia watu wa Kisumu. Lakini sisi ndugu yangu kama watu kutoka Migori, enough is enough. Na kama wanasema nyamaza, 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 nyamaza. Nasema kama wanataka kupiga kelele, mama yao alienda huko, walimwambia enough is enough, tumechoka. Hiyo ndio the reason why leo hii Mark Nyamita wanamwambia Ochilo hatupewe tiketi ya ODM, unaenda nyumbani kama hujafanya kazi. Nataka kumwambia watu ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Kabila wanasema Ruto ni one term hapa, wanakuwa tu kabila moja. Ukweli si kweli? Ni watu wetu, hakuna mix up. Na wale wanasema Ruto ni term moja ni kabila gani? Kikuyu anasema, Mkamba anasema, Kisii anasema, some people Wajaluo wanasema, Mluya wanasema. Sasa tuko wapi? Eh? Ni nasema hata kama ni chuki, ndugu yangu, let me ask you one thing. Wewe 2013 Uhuru alipata kura ngapi Lowland? Ulipiga kura, alitoka zero. Tunasemanga Wakikuyu ni mbaya, sijakataa ni wabaya. Na mimi nasema last time ya 2013 Uhuru alipata kura ngapi Lowland?